In some few months tunaanza kelele area hii tena ya koti moja kurudi mara ya pili. Kwa hivyo nyinyi kama unafanya kazi na mimi na nikisikia kwamba unasemaga mimi ni one term na unafanya kazi hapa, unakula mshahara na kupatia, nitakufukuza. In fact, right now I'm in the process, nimeweka surveillance, niko na team wanazunguka round, wanasikianga staff, nani amesema mimi ni one term. Niko na majina, niko na list hapa. So mkisikia when the heads are rolling, ujue majamaa wanasema mimi ni one term. Afadhali I would rather have a loyal friend, eh? A loyal friend who has not gone to school than a very educated betrayer kama wewe. Unasikia? Kwa hivyo hivi karibuni mkiona majina zina watu wanaenda nyumbani polepole, msilete maneno. I'm cleaning the house. Enforcement. We are planning, I think we will do some retraining. Unajua wengine tuliwapata hapa, wengine tumekuja nao juzi, so kuna a lot of extortion. Watu wana extort money, wanachukua pesa kwa raia. Unafinya muda wa barabara, unanyonga yeye kidogo, anakupatia pesa, unawacha aende. Mbona unanyonga mtoto wenyewe, eh? Alafu ya juzi huyu mwenye alikuwa amesema ameanguka na kukufa, alafu una fuel sasa kwa unajua kuna solidarity kila mahali, uliza Mwalimu Bora, solidarity forever. Kuna bodaboda wako na solidarity, wafanya biashara wako na solidarity, kila mtu ako na solidarity. Kwa hivyo tumekuwa na engagement na bodaboda leadership, tumekuja tumekaa chini tuongeleshane na tusemesane jinsi ambayo kila mmoja atachungwa kwa njia yake ya heshima, yule mtu wa bodaboda akifanya biashara yake na yule mtu ya kaunti akiongoza kazi yake ya compliance. Tumekubaliana kama sisi kwamba tunaenda kufanya kazi pamoja, tutasemezana mahali tunahitaji.
Hao pia ni baadhi ya kitengo cha usalama, kwa sababu huwa wanabeba watu. Tunaona kwamba waweze kubeba watu ambao wanawajua, watu ambao si wakora. Hivyo basi tunaweza kuona kwamba kaunti hiyo itabaki usalama. Na vivyo hivyo pia tunasema kwamba wakati wa kutekeleza mfumo wa kuondoa msongamano katika city yetu hii, washikadau wa bodaboda tuweze kushirikiana kuona kwamba kaunti hii inakuwa bora na salama na kuendelea mbele kama vile imepangwa.
Tumekuwa na mkutano mzuri na county, na kwa kweli kililio chetu, nataka kuambia members wetu ambao wako nje ya kwamba kililio yetu ya wanabodaboda wa Uasin Gishu mzima imesikika. Nataka kumshukuru governor kabisa kwa sababu licha ya yote ako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maslahi yetu ya wanabodaboda inasikika. Ameweza kuwaive sticker kwa mwezi mmoja. Hilo ni jambo ambalo tunaona kwamba ako na nia njema sana na sisi wanabodaboda. Alipoingia kiti akapunguza from 600 to 400. So sisi kwa upande wetu tunataka kumshukuru na kumwambia governor kwamba sisi tuko na mara ngapi? Tuko two term.
Nataka kuhakikishia wanabodaboda kwamba hakika gavana wetu Jonathan Bii anatubeba katika roho yake, na ukweli ni kwamba lilikuwa linaonekana jambo ngumu, lakini limekuwa rahisi. Kitu ya kwanza amesolve issue ya stickers. Tumepewa hadi tarehe 10 ili tuweze kukamilisha mastickers zetu come next month. Kwangu nataka kushukuru, na zaidi amesisitiza kwamba wa vijana wetu waheshimu rights.
Mimi nataka kushukuru kwa sababu tuliomba tukutane na gavana tulete malilio yetu, ameisikia. Nataka niambie watu wa bodaboda ya kwamba gavana ako na mambo mazuri na sisi. Kwa hivyo sisi kama wanabodabonda tunaambia gavana asante. Sisi kama wanabodabonda hapa Uasin Gishu, hii town ya Eldoret, tunasema two term. Gavana ni two term. Koti moja tu two term. Bodaboda tumesema.